As Salaam TV, amani ya Waislamu.
An Ibni Abbasin qala, ameisimulia sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma usiba ikhwanukum, walipopigwa wale ndugu zenu waliouawa bi Uhudi, kwenye vita vya Uhudi, jaala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khadrin, Allah ameziweka roho zao kwenye miili ya ndege wa kijani. Yani roho imetoka kwa mtu, nyinyi mshazika marehemu wenu, lakini roho haichakai wala haipotei, Allah anajua pa kuiweka. Kwa hiyo kuna ndege wa rangi ya kijani, ndo miili ya ndege imeingizwa zile roho za mashahidi waliokufa Uhud. Taridu anhara aljanna, ndege hawa wanakunywa maji mbalimbali ya peponi. Ile mito tunaosimuliwa mbalimbali iliyoko peponi, hawa ndege wanatembea, wanaenda wanakunywa vinywaji vya peponi. Taakulu min thimariha, alafu ndege hawa wanakula matunda mbalimbali ya peponi, siyo ya hapa. Watawa ila qanadilin min dhahabin, wakishamaliza kutembea tembea kutiritiri katika pepo, basi wanakuja kukaa kwenye kandili za dhahabu. Muallaqatun fi dhilli al-arshi, kandili hizi zimetundikwa zinaning'inia kwenye kivuli cha arshi. Kuna watu hapa duniani wanakufa, tunazika, kwa Mungu hawajafika, na duniani washaondoka, wanakaa kwenye ulimwengu wa kiza, wale wanaochukuliwa na wachawi. Allah anasema na hawa wanaokufa kwa ajili yake anatunza kwa aina maalum roho zao, wanaendelea kupata starehe na ladha ya maisha ya aina fulani ya huko. Kwa hiyo wako kwenye kivuli maalum, wanakaa humo, roho zao zimewekwa kwenye maumbo ya ndege. Ndege wanaruka, wanatembea, wanakunywa, wanakula vitu mbalimbali vya peponi. Falamma wajadu tiba maakulihim wa mashrabihim wa maqilihim, mashahidi hawa ambao roho zao ziko huko kwenye mazingira hayo, walipostafidi, walipofaidi vyakula vizuri, vinywaji vizuri, maongezi mazuri, hakuna maneno ya pumba huko waliko. Walipoona maisha mazuri ya kule wanayoishi, qalu, walisema. Allah anawasimulia walio hai duniani kilichojiri kwa ndugu zenu waliokufa kwenye vita vya Uhud ni hiki. Allah roho zao kaziweka kwenye aina fulani ya maisha, wanakula, wanakunywa, wanaongea maneno mazuri. Walipoona maisha hayo, qalu, walisema, man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia wale ndugu zetu kule walioko hai bado duniani, awafikishie matanuzi tulionayo huku, ili na wao wapate moyo, wazidishe bidii. Man yuballighu ikhwanana anna, nani atawafikishia hali yetu tulionayo sasa ndugu zetu kule, anna ahyaun, kwamba sisi bado tuko hai, fil jannati, tena tunaishi peponi, nurzaku, tunapewa riziki. Awafikishie ndugu zetu habari hizi, lialla yazhadu fil jihadi, ili wasidharau jihadi, na wao wawe na moyo wa kufika huku tuliko sisi. Wala yankulu inda alharbi, wala wasizembee kwenye vita. Nani sijui atawafikishia wale wenzetu taarifa zetu, ili na wao waongeze bidii, wasizembee. Faqala Allahu subhanahu, Allah mwenyewe aliyetakasika akasema, ana uballighuhum ankum, mimi mwenyewe nitawafikishia walio hai habari zenu.
Kwa hiyo Allah aina aliotumia kufikisha habari za watu wale ni kushusha hizi aya wasomewe walio hai, na Mtume ndo akawafahamisha kilichojiri mpaka ikaja ikaletwa aya hii. Ni hicho, watu waliotangulia wana shauku ya kwamba habari zao wafikishiwe walioko huku, wazidi bidii, juhudi ya kufanya kheri. Allah akasema ana uballighuhum ankum, mimi nitawafikishia walio hai duniani hii hali yenu mlionayo. Fa anzala Allahu wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah akateremsha aya hiyo, wala msiwadhanie waliokufa wakipigania dini ya Allah kuwa wamekufa kweli, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, lakini wako hai mbele ya Mola wao wanapata riziki kama kawaida.